Something, ana magari, ana nyumba, ana biashara. Mwenye GPA kali hana chochote, ana bajaji tu. Ni kwa sababu hayo yote bidii kichwani inawekwa na Mungu. Usijione wewe eti ukufanikiwa kusoma ukajiona ni loser, hamna. Usijione wewe eti kwa hali ulionayo kwamba wewe hutafika ulipopangiwa. Ulipangiwa na Mungu kufika mahali, na Mungu ameandaa matukio na watu mbalimbali watakao kuchokoza ili kukupeleka mahali unapotakiwa kufika. Leo nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, ni utafakari uzuri wa Bwana hekaluni pake, ili mradi yeye atanisetiri bandani mwake siku ya mabaya. Watenda mabaya walipokaribia wanile nyama yangu, watesi wangu walijikwaa, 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 wakaanguka. Unajua, kuna mtu akawa anauliza, hili ni kanisa au hii ni nini? Mimi nikamwambia, unavochanganyikiwa hata sisi tunachanganyikiwa hivyo hivyo, kwa sababu hili ni kundi la majasusi ya mbinguni yaliyotoka mbinguni kwa makusudi tofauti tofauti. Kwa bahati mbaya, sema kwa bahati mbaya, yakajikuta yamekusanyika mahala pamoja, yametengeneza timu nyingine ya wapiga gitaa, ila ni majasusi hao hao. Nyingine ya wapiga drum ni majasusi hao hao. Nyingine ya kikosi bendera ni majasusi hao hao. Nyingine ya waimbaji wana wa Asafu ni majasusi hayo hayo. Nyingine ya mashepadi ni majasusi hayo hayo. Nyingine kikosi cha maaskofu lakini ni majasusi hayo hayo. Yakaunda timu moja, yana agenda na yamepewa nguvu ya kuanza agenda zake na nguvu ya kumaliza agenda zake. Hayafi leo wala kesho wala mwaka ujao wala wiki ijayo, maana tumepewa uwezo wa kuanza na kumaliza. Yando koposa kaparabati. Nikamwambia ndio, kama unavochanganyikiwa wewe na mimi nachanganyikiwa vile vile, ila najua ni majasusi ya mbinguni. Kaa kidogo mwanangu. Randa kapase kelelele. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe, haijalishi unatokea familia gani, uwezo wa wazazi wako, shule uliosoma, una nyumba huna nyumba, una kodi ya nyumba au huna kodi, umetoka nyumbani bili ya umeme iko zero au hapana, wewe ni mpango kamili wa Mungu na utafanikiwa, na mwisho wako utakuwa tofauti na uliowafikiri wanaweza. Bwana asipoulinda mji, narudia tena, Bwana akiamua kuacha kuulinda mji, wale wanaolinda wanakesha bure. Mwambie mwenzako wanakesha bure. Alafu tena Bwana asipoijenga nyumba, wale wanaojenga, wale wanaojenga, narudia tena, wale wanaojenga, kama Bwana hajengi na wewe, wale wanaojenga wanafanya kazi bure. Yendele kapasate kalala baba sondolo. Yerebe rabarababa. Keramarama sekeshototololo. Bwana uliye waita Watakatifu wako wawe mitume, wachunga walishe kundi. Hebu rudia tena. Bwana uliyewaita watakatifu wako wawe mitume, wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Nitume na mimi, nitume na mimi Bwana, kama ulivyotumwa. Habari ya msamaha na dhambi kutubiwa, ni wahubiri, hubiri wakosa na waliopotea, hayatakuwa ya bure. Kaa kidogo, mshike mkono mwenzako, mwambie vita ulionayo ndiyo inajalisha utakuwa nani baadaye. Mungu alipomuita Daudi, kwenye hatua ya kumpeleka Daudi anakotaka kiwa kwenda, hatua ya kwanza ni Goliati. Mmenielewa? Mungu alimuita Daudi, lakini ili Daudi afike anakokwenda lazima awepo Goliati. Bila Goliati Daudi hafahamiki. Shike mkono mwambie usimchukie Goliati. Ni hatua yako ya kwenda ulikopangiwa. Tangaza mechi naye.